I want to tell you today,
Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kukufanyia.
there's a mighty thing God is doing through for you.
Nataka nikuambie, hata kama umedharauliwa,
I want to tell you, even if you are so much despised, they will call you a mighty one.
watakuita mtu mkuu. Nasema hata kama umedharauliwa, utapokea roho ya kifalme,
Even if they have rejected you, you shall receive the princely king.
utapokea roho ya kukubalika.
You shall be accepted.
Kila utakapopita wanasema tunamjua.
Everywhere you shall pass, they'll say, "We know him."
Kila utakapokanyaga wanasema tunamjua.
Everywhere you shall step, they'll say, "We know him."
Wewe ulioko hapa ndio unayejulikana.
Today you who is seated here will be known.
Liamini hili neno siku ya leo.
Believe this word today.
Liamini hili neno siku ya leo.
Believe this word today.
Liamini hili neno siku ya leo.
Believe this word today.
Linaenda kuwa kwako ndani ya maisha yako.
It shall be yours in your life.
Nami nakwambia hautolia tena, bali unaenda kuangaza.
And I tell you, you shall not cry again, but you are going to shine.
Watu watakuona kama mtu wa thamani,
People will see you as a very important person, not like a rejected person, but a person who is accepted.
sio mtu aliyekataliwa tena, bali mtu anayefaa. Kuna watu wameambiwa kwenye familia zao hawafai, lakini utafaa.
There are some people in their families, they have been despised, but today they'll be.
Umeambiwa hufai, lakini utafaa.
They say you are not worthy of anything, but you'll be worthy.
Hiyo shida inayokutesa
That thing that is disturbing you, someday you'll be worthy.
nakwambia utafaa kama Bwana aishivyo.
As God lives, there is a word for you today.
Lipo neno lako siku ya leo. Kama Bwana aishivyo, utang'aa siku ya leo.
As God lives, today you are going to shine.
Jamaa siku moja kakaenda mahali,
And sometimes David went somewhere
kakaenda kakasema, kuna nini pale?
and he said, "What is happening there?
Akasema pale majeshi ya Bwana yanapigana.
There's war there.
Akauliza nani anayetukana kule?
Who is that abusing?"
Akaambiwa nyamaza,
And he was told, "Silence.
rudi nyumbani.
Go back home."
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema nimewaletea chakula.
"I brought for you food."
Akasikia jemedari anaongea,
And he heard that the commander talking.
ofa zinatolewa.
And they are giving some offers.
Akasema atakayemuua yule
And they were saying, "Whoever will kill that one will be a king.
atakuwa mfalme, nitamwozesha binti yangu, nitampa kila kitu.
And I'll give him my daughter. I'll give him everything."
Jamaa akasema mimi nipelekeni.
And he said, "Take me there."
Wakati hatima yako inapofika, kuna mtu sasa utaonana naye,
When your destiny is at your hand, there is a light person you'll meet with.
hata kama hiyo eneo ni siku ya vita.
Even if there's war in that place, when people are fighting,
Wakati watu wanapigana, ndo kipindi cha fursa.
that is the time for your opportunity.
Kuna wakati korona ilipotokea, kuna watu walifilisika na kuna watu ilikuwa fursa kwao.
There are sometimes when Corona erupted, some people became bankrupt, and there are some people had the opportunity for riches.
Katika changamoto unayoiona leo, usione kwamba ni changamoto, bali hiyo ni njia ya fursa kwenye maisha yako.
Today, whatever challenges you see, don't see it as a challenge, but that one is opportunity in your life.
Jamaa akasimama
And David stood
akasema, nipeni mavazi,
and he said, "Give me the clothes.
nataka nikapambane yule jamaa.
I want to go and fight with that enemy."
Jamaa kakaanza kuangaliwa,
And they were just looking at him.
mbona haka ni kadogo sana.
And he was like, "This is just so small."
Akamdanganya mfalme, akamwambia, umeona hii mikono
And he tried to the king. And he said, "You see these hands?
ilishawahi kuua mwanasimba na madubu huko porini.
Has killed a bear and a lion.
Kwa hiyo hata yule pale nina uwezo wa kumwangusha.
Even that one there, I'm able to make him fall down."
Wakati fursa ikiwa imefika,
When the opportunity is there,
roho ya adui isogee ndani yako.
the enemy's heart will not come near you.
Hata uongo unaofaa kwa siku hiyo
Even the lies that are applicable for that day.
unasema, jamani, kazi hii nina uzoefu nayo,
And you'll say today, "I am able to do this work.
nisiangalie tu kwa sababu kwamba nishafanya mahali fulani.
Don't just look whether I have done it before."
Kajamaa kakasimama kakasema, nipeni mavazi.
And he stood there and said, "Give me the clothes."
Kalipovaa kidogo mavazi hayamtoshi.
When he wore those clothes, they were not enough.
Sauli hajui kwamba alikuwa anampa ufalme kwa njia ya vazi.
And Saul did not know that he was giving his kingdom to David.
Ufunuo huo shikilia kwenye maisha yako.
Today receive that revelation.
Sauli akachukua mavazi yake akamwambia vaa.
And Saul gave his clothes. And he told David to wear.
Sauli hajajua kwamba ufalme wake ndio umefika mwisho.
And he didn't know that his kingdom had come to an end.
Jamaa akachukua mavazi, baada akamwambia mfalme, chukua, tusitovaa tena.
And he said, "Just take them, I can't wear them.
Huyu nitamuua kwa mawe.
I'll kill him through the stone."
Kakapelekwa eneo la tukio.
And he was taken to the scene.
Jamaa aliposimama akasema,
And when God had stood, said,
wewe unanijia na mawe?
"You are coming to me with stones?"
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema unanijia kwa mawe?
You are coming to me with stones?
Akasema hapana, sio mawe tu, nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
It's not even stones. I am coming to you in the name of the King of Lord of all.
Kilichompiga Goliath sio jiwe, bali ni Bwana wa majeshi.
What killed Goliath, it's not the stone, but the Lord of hosts.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna jambo linaenda kutokea kwenye maisha yako leo.
There's something that is going to happen in your life.
Kuna jambo linaenda kutokea kwenye maisha yako leo.
Something is going to happen in your life.
Anza kuamini.
Just start believing. Have faith.
Ondoa hofu ndani ya maisha yako.
Remove that fear in you.
Daudi alipojua wakati wa mafanikio umefika,
When David knew his time for prosperity has come, he removed all his fear.
akaondoa hofu ndani yake. Baadaye njiani watu wanasema Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua elfu. Kajamaa kadogo kanaambiwa makumi elfu, watu wanamuimba maana amefika kwenye hatima yake.
And the people sang that David has killed 10,000 while Saul had just killed thousands.
Hata kama wamekufunga nira mbaya,
Even if they have been given you
wakazifunga kwa njia wakasema hakuna mtu wa kukufungua,
even if they have just bowed you in any way.
nasema kupitia jina la Bwana utafunguliwa.
And I declare through the word of God, the burden will be set free.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, unaweza usielewe kitu unachoongea, lakini mwenye Mungu anaelewa kitu gani naongea.
Let me tell you, maybe you don't understand what I'm saying. But those who have God, they know what I'm saying.
Mungu ambaye yuko ndani yako unajua kitu gani naongea.
When God in you knows what I'm saying.
Huyo jamaa alikuwa amefungwa nira ya kukaa porini. Haleluya. Si kama naongea na mtu. Alikuwa amefungwa nira ya kukaa wapi? Baba yake hamjui.
His father even was not remembering.
Ukiwa umefungwa nira ya adui,
When you have been bound by the enemy,
hauwezi kukumbukwa na mtu.
you cannot be remembered by anyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya kutiwa mafuta,
When he was anointed,
nira ikaharibika, jamaa akawa mfalme.
and he became a king.
Haleluya. Maandiko yanasema ufalme wa Daudi hautoondolewa.
The Bible says, and the Bible says that the kingdom of David will never come to an end.
Kuna jina la utajiri unaweka vizazi hadi vizazi.
There are names that keep people prospering every generation, that they will inherit that kingdom.
Familia yako nayo inarithi ule utajiri. Kuna jina la kinabii unarithisha mpaka watoto wako.
There are some words of the prophet that you see to your children.
Kuna uchungaji unarithisha mpaka watoto wako.
There are pastors that will be given to their children.
Kuna ufanyabiashara mkubwa unarithisha mpaka watoto wako,
Others' business will go to even their generations.
kwa sababu ya nira iliyoondolewa kwenye maisha yako.
Because today the yoke will be broken.
Haleluya.
Hallelujah.
Nani anajua nira?
Who knows what is a yoke?
Nani anajua nira?
Who knows what is a yoke?
Nani anajua nira?
Who knows what is a yoke?
Haleluya. Nira ni kitu kidogo cha kawaida
It's just something ordinary
ambacho kule kijijini tulikuwa na kitu kinachoitwa punda, si ndio?
that we use it with donkeys.
Na kuna wengine wanalima na majembe. Kuna ng'ombe zinalima na nini?
And there's others that use oxen.
Watu wanafunga dume,
They put the oxen and they put the plow.
wanafunga jembe, alafu ng'ombe anakokota.
And then that oxen is the one that is digging.
Akikokota kwa muda mrefu, baadaye shamba tayari limeshalimwa, watu wanaanza kupanda vitu.
When he digs for a long time, at the end of the day, and they start planting.
Ile ndio nira.
That is the yoke.
Lakini katikati ya nira ambayo inafungwa,
And between the yoke
hii nira tunayoizungumzia
and this yoke we are talking about,
ni nira ambayo nyuma yake kuna mpiga gongo
and behind it there is somebody who is that has the stick.
aliyeshikilia nini? Aliyeshikilia nini?
That has the stick.
Aliyeshikilia gongo. Mwambie adui yako gongo.
He has a stick.
Nira ni kigari fulani
It's a certain kind of a cart.
ambacho nyuma unaweza ukaweka madumu ama mizigo, alafu unafunga wanapunda wangapi wanaolingana,
At the back you can put some loads. And then you put two donkeys that are of the same kind.
alafu hapa nyuma kuna mpiga nini?
And behind there is somebody with a stick.
Anapiga fimbo.
And he beats those donkeys.
Akipiga fimbo, mwanapunda anakimbia.
When he beats those donkeys, the donkey starts running.
Ile ndo nira.
That is the yoke.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu hapa?
I'm speaking to someone.
Si kama naongea na mtu. Naongea na mtu. Sasa labda waje watu wawili hapa haraka haraka.
Two people, please come forward.
Inawezekana unabii unaenda kuinuliwa.
Maybe you are going to be lifted.
Amen. Nifungulie hapa mahali. Si kama naongea na watu.
I'm speaking to some people.
Nira ni kitu fulani kama kigari.
It's something like a cat.
Amen. Mnajua mkokoteni hao wanasukuma kuchotea maji.
And you know those carts that people to fetch water.
Kimekaa kwa mfumo ule pale.
It's just like that format.
Ile nira wanaweka mizigo ndani yao.
They put the things inside that side.
Alafu katika ile nira wanafunga mzigo au hawalingani. Amen. Sasa nitakupa kwa nini hawalingani na kwa nini tupate watu wanaolingana. Amen. Wanafunga gongo.
They put a yoke here at the neck.
Amen. Si kama naongea na mtu. Wakifunga gongo.